Viwanja vya Leaders Club ni moja kati ya sehemu ambayo inatumika sana na watu mbalimbali, haswa kwenye makutano ya watu wengi kama vile matamasha makubwa mbalimbali ambayo yanatokea hapa Tanzania. Lakini pia kwa upande mwingine Leaders Club imekuwa inatumika sana pale inapotokea kwamba mtu maarufu ameweza kufariki na shughuli za kuweza kumuaga basi huaga zinafanyika pale. Tumeona juzi aliyekuwa video vixen hapa Tanzania Agnes Masogange, shughuli yake ya kuweza kumuaga iliweza kufanyika pale Leaders Club, lakini baadaye aliweza kupelekwa mkoani Mbeya kwa ajili ya shughuli za mazishi. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Fleva Zuena Mohamed maarufu kama Shilole ameweza kufunguka kwamba yeye pindi itakapotokea kwamba ameweza kufariki dunia, basi shughuli zote za mazishi ziweze kufanyika nyumbani kwake Gongo la Mboto, kama atakuwa amemaliza nyumba yake. Lakini kama pia ikishindikana, akiwa bado hajamaliza, basi shughuli hizo ziweze kufanyika msikitini. Kwake yeye amekataza, amesema kwamba ikitokea kwamba ameweza kudondoka leo hii, hataki shughuli hizo ziweze kufanyika katika eneo hilo maarufu jijini Dar es Salaam. Akiongea na Risasi Jumamosi, nikimnukuu Shilole anasema kwamba mimi sitapenda kabisa taratibu za mazishi yangu zifanyike katika viwanja vya Leaders. Ni bora kama nyumba yangu itakuwa haijamalizika, basi watu wakafanyie taratibu hizo msikitini, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, siwezi kuagwa kwenye viwanja ambavyo watu wanakunywa na kuuza pombe, alisema Shilole. Unajua viwanja vya Leaders Club actually huwaga inafanyika matamasha makubwa sana kama Fiesta pia huwaga inafanyika pale. So kwake yeye anaona kwamba ile ni sehemu ambayo ya starehe, mara nyingi hutumika kwa ajili ya burudani, so asingependa mwili wake uweze kuagiwa pale ikitokea kwamba ameweza kudondoka leo hii. Ebane, hayo ndo maneno ya Shilole jana wakati anapiga story na gazeti la Risasi ambalo limetoka siku ya jana tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2018. Endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com.